Familia huwa na nafasi muhimu sana katika jamii. Kwa wastani, familia huwa na idadi ya takriban watu 6 hadi 9. Lakini bara la Afrika lina viwango vya juu vya vifo na pia wengi huathiriwa zaidi na maradhi. Na ndiyo sababu upangaji uzazi ni muhimu. Kwa kupanga uzazi, ina maana wanandoa wataepusha wasiwasi wa kupata ujauzito kabla ya kuwa tayari. Kuwa na watoto wachache humaanisha utaweza kumpa kila mtoto mahitaji yake na pia muda wa kutosha kumshughulikia katika kila jambo au hatua. Elimu, ushauri pamoja na upatikanaji wa huduma kuhusu uzazi ni sehemu muhimu ya upangaji uzazi. Asilimia 29 ya mimba kusini mwa jangwa la Sahara hutokea bila ya kupangwa. Ndiyo sababu inakadiriwa kuwa asilimia 30 ya wanawake wote wa Afrika hutumia mbinu za kupanga uzazi. Lau huduma na uelewa wa upangaji uzazi ungepatikana kwa wote, basi zaidi ya nusu ya wanawake wote barani Afrika wangetumia mbinu au aina ya upangaji uzazi. Katika eneo la Afrika Magharibi, kila mwanamke mmoja kati ya saba walio chini ya umri wa miaka 25 hutaka kuchelewesha au kuepusha ujauzito. Hali kama hiyo pia ni kweli katika kanda ya Afrika Mashariki ambako kila mwanamke mmoja miongoni mwa watatu au wanne wenye umri wa chini ya miaka 25 hutaka kuchelewesha au kuepusha mimba. Lakini idadi ya wanawake wasiotaka watoto kabisa pia inazidi kuongezeka. Baadhi ya njia za kupanga uzazi ni pamoja na kumeza vidonge maalum yaani pills, mipira ya kuvaa wakati wa kujamiana yaani kondomu, kuwekewa vipandikizi vya ndani kuzuia mimba au kudungwa sindano, pete za uke, kuhasiwa kwa mwanaume au mwanamke. Upangaji uzazi huhitaji ushirikiano, huhitaji nidhamu, makubaliano na uwajibikaji kingono. Wanaume wanapaswa kuelimishwa kuhusu saizi, yaani ukubwa au udogo wa familia, kuhusu muda mwafaka wa kuzaa kila baada ya mtoto mwingine na kuhusu njia za kupanga uzazi. Kwa pamoja, wanaume na wanawake wanaweza kujenga mustakabali mzuri na ulio imara kwa watoto wao.